Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. MWIJAKU ameweza kumwelezea kwa mapana zaidi TANASHA Donna Oketch.
MWIJAKU TANASHA Donna Oketch.
Kwa hiyo sasa, unajua MWIJAKU bwana, mimi sometimes pia anakuwa ananichanganya sana. Kwa haya maneno ambayo MWIJAKU anayaongea, sawa? Anasema mimi ni mwanaume. Wanaume tumeumbiwa kifua kikubwa, kifua kipana. Mimi nilikuwa na chat na TANASHA kipindi TANASHA yupo na DIAMOND. Na TANASHA anasema DIAMOND bwana kafika, namwambia futa hizo SMS.
Anaambia nipo kwenye familia, wanakuja wakina mama mkwe kunisalimia.
Leo sijisikii kuchati.
Naambia ah, basi pole na tatizo. Ananiomba.
Futa SMS zote.
Ya, MWIJAKU mimi najua MWIJAKU
Anasema mimi MWIJAKU, anasema MWIJAKU anasema mimi TANASHA nimefahamia naye Miaka 8 9 zilizopita.
miaka 8 ya 9. Kwamba alishawahi kuitwa na yule Joho yule 001. Alimtaga Mombasa, wakawa wamekutana na nani? Na TANASHA. Wamekutana na TANASHA kule, wakawa wanabadilishana mawazo mawili matatu. Wamesafiri sana na TANASHA, wamesafiri sana. Yaani sasa walikuwa wanaenda wapi?
Anasema hata kabla hawajafanya ile ngoma Alikiba.
Ngoma na Alikiba. Yeye alikuwa ameshajuana naye kitambo sana.
TANASHA alikuwa ananiomba ushauri kabla ya kuingia katika ndoa. Ananiuliza vipi, vipi? Nikamwambia bwana hapo acha. Lakini TANASHA hakutaka kunisikiliza. Hiyo ni interview ya zamani hiyo. TANASHA hakutaka kunisikiliza, akaingia kwenye ndoa. Alipoingia kwenye ndoa, mimi bwana nikamshauri, nikamwambia hapo umepotea, utapotea hapo. TANASHA Donna Oketch akanifanyia kiburi, akaniblock. Baada ya kuniblock mimi nikasema sawa. Baada ya TANASHA kuwa yamemkuta, TANASHA akaniunblock alafu ananiomba ushauri. Nikamwambia pitia jumbe zangu zote kuanzia mwanzo nilipoanza kuposti kwenye Instagram yangu mwaka sijui 1970 mpaka leo.
Haya, MWIJAKU. MWIJAKU anajua nimekuja kugundua MWIJAKU ni muongo. MWIJAKU yule, MWIJAKU ni muongo. Kwa sababu mimi nakumbuka interview ambayo alishawahi kufanya TANASHA kuhusiana na MWIJAKU kipindi kile skendo ya mtoto, na alikuwa na Bonga na Jalas, Jalas, Jalas.
Bonga na Jalas.
Bonga na Jalas, ya. Aliwahi kuulizwa kusema, akamwambia mimi huyo MWIJAKU simjui. Unaona? Sijawahi kuona naye hata kama kwa watu, hata kama ni kwa watu hata 100,000. Yaani kwamba eti humu katikati kuna MWIJAKU. Sijawahi kukutana naye sehemu yoyote. Nimekaa Tanzania sijawahi kuonana naye. Unaona? Yaani amekaa Tanzania hapa mpaka ameondoka amerudi Kenya, hajawahi kukutana na nani? Na MWIJAKU?
Sasa mbona MWIJAKU anasema kwamba nimeshasafiri na TANASHA sana.
MWIJAKU Sana.
Safari tofauti tofauti.
Wamelala kwenye nyumba, si nyumba gani, wote hoteli moja, lakini anasema Mimi ni mwanaume, lazima niwaambie ukweli, sijawahi kufanya naye.
Sasa mimi ni mwanaume.
Sijawahi kutembea naye. Lazima niongee ukweli. Hapo sijawahi kutembea naye, lakini tumetembea naye sana, tumesafiri sana. Sasa kama huyu hapa anasema kwamba hajawahi kukutana naye sehemu yoyote. Tumwamini nani sasa?
Wanapingana maelezo.
Huyu hapa MWIJAKU ambaye anafanya interview anasema kwamba tumejuana naye TANASHA miaka 9 iliyopita, maana toka 2011. 2011.
Kabla ya DIAMOND.
DIAMOND ndo kwanza muziki yupo ana hiti hiti.
DIAMOND hata hajajulikana ni nani.
MWIJAKU anajuana na TANASHA.
Nenda kama mwambie.
MWIJAKU anafahamiana nani?
Na TANASHA.
Na TANASHA. Hivi kabla hajafanya ile ngoma ya Alikiba na Christian Bella, haja Video Vixen, yeye anajuana na TANASHA. Nikaanza kuwazima tuvuruge huyu jamaa.
Kwa sasa, manake 2011 TANASHA amejuana na MWIJAKU, si ndivyo?
Okay.
Kwa hiyo kumbe sasa mwaka 2011 TANASHA alikuwa na miaka mingapi unajua?
Alikuwa 2010, asina miaka 25. Alikuwa na miaka 14.
Alikuwa na miaka 10?
14. Haya, mambo ni mazito sana. Mambo ni mazito sana. Una MWIJAKU pia muongo. Alikuwa na miaka 14. Sasa kama miaka 14 alafu TANASHA kwanza huenda hata hicho kipindi alikuwa hata Ulaya. Sure. Huenda hicho kipindi TANASHA alikuwa Ulaya. Huenda alikuwa hata Ulaya kwa sababu miaka 14. Tena yeye MWIJAKU ana wewe MWIJAKU kwanza ana miaka mingapi? Kwamba yeye Hela watu bana.
Unaona hiyo hesabu ndio ipiga hapo haraka haraka.
Sana sana.
Umeamini mimi ni genius?
Vibaya sana. Sasa miaka 14.
Kwa sababu nimepiga tu kwamba TANASHA amesema yeye jana tu, TANASHA amesema nikiangalia na miaka 25 lakini mbona choka sijui afanya nini. Sasa sema kama miaka 25 TANASHA, maana MWIJAKU amefahamiana naye mwaka 2011. Maana TANASHA wamefahamiana na MWIJAKU akiwa na miaka 14.
14. Sasa 14 MWIJAKU kwanza alikuwa anafanya nini kipindi hicho? Yaani MWIJAKU alikuwa na cheo gani?
TANASHA alikuwa ni nani?
Yaani kwa sababu MWIJAKU hatakuja kuangalia hata huenda hata movie zake labda ameanza kuigiza movie labda tufanye hata Sidhani, labda inaweza kuwa ni hivi karibuni.
Hamna shida. Mwijaku labda kaanza game kitambo, ni mkongwe kwenye game, si ndivyo?
Okay. Yeah. Yeah.
TANASHA, yani mimi nataka kwa TANASHA alikuwa anafanya mishugani ambayo ilimfanya TANASHA akutane na MWIJAKU.
Issue gani mpaka ya kujulikana na MWIJAKU na wakaanza kusafiri. Kutembea wote.
Yaani kwa sababu miaka 14 TANASHA hata hajawa radio presenter.
Alikuwa ya bado kabisa, alikuwa bado.
Miaka 14 uajiliwe na kituo cha redio utangaze, nini useme nini?
Hawezi. Alikuwa hapana. Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa maana yake MWIJAKU anatufunga kamba za live. Anatufunga kamba live kabisa. Kwamba mimi
Asema mimi kwa vile ni mwanaume tu na mambo mengi yana
afu jamaa yuko serious kabisa, anaongea yuko serious na
Unajua wana entertainment. Sasa Tanzania kuna kaburudani fulani hivi ambako yani unakapata kutoka kwa watu wa fulani unasema kweli hapa
yani MWIJAKU bana, sema kitu ambacho hamjui, wanamuuliza kwamba huu ushikaji wewe na TANASHA umeanzia wapi? Maana tulikuja kuona umeingia live juzi kati, tumeongea na TANASHA, umeongea mambo mengi, ukamwambia kumpeka Zanzibar, ukatafanya naye show tofauti tofauti, si wapi.
ukampromise utampeleka Zanzibar.
Umeanza lini? Akasema kitu ambacho hamjui mimi nimeanza miaka 9 8 huko nyuma. Sasa ni eti alichukuliwa na Joho 001 akampeleka kule Mombasa, ndo nani yeye MWIJAKU sijui sasa alichukuliwa
Alikuwa kama nani kipindi hicho? Na nani sasa huyo MWIJAKU. Maana kama ni kwenye movie kipindi hicho ndo wakina Kanumba kwa hot 2011.
Kanumba wapo ya yeye alikuwa kama nani? Yeye labda kwenye utangazaji Clouds alikuwa huenda alikuwa hata hajaanza. Mbona mambo mazito sana 2011 mbali? Mbali sana kiukweli.
TANASHA alikuwa na miaka 14.
Ni 14 alafu na
Kwa maana yake miaka 14 kama yeye MWIJAKU ni star. Maana yake watu wote ambao anakutana nao ni mastar. Na akasema kwamba miaka 8 walifahamiana na TANASHA, maana yake ni kwamba sasa TANASHA hata kichwa kipindi pia cha miaka 14 alikuwa ni star. Ndio maana akabahatika kuonana na star mwenzake MWIJAKU.
Alikuwa ni star pia. Kwamba anakutana na star wanabadilishana mawazo mastaa. Wakati TANASHA anasema muziki ameanza miaka 3 nyuma.
Mitatu.
Sasa miaka 2010 na ngapi? 17. Sasa miaka 2011 ile sasa ni huenda atakuwa atafikirii. Ndio maana mimi nikasema kwamba huenda TANASHA kipindi hicho alikuwa hata hayupo hata Kenya. Labda alikuwa bado ndio yuko kule Ulaya. Kwa sababu anasema kwamba alitoka kwa darasa la ngapi? La 6 sijui la 6.
Italy huko.
Alikuwa la 6 huku akawa ametembea. Umeona?
Sasa TANASHA yeye tena yeye MWIJAKU.
MWIJAKU 2014 sasa anatufunga kamba.
MWIJAKU bwana muongo.
Yaani sijawahi kuona huyu jamaa. Huyu jamaa ni hatari sana. Kwamba nilikuwa namtumia message. Naomba futa hizo message.
Futi hizo SMS.
Hizo message hizo zifute.
Sio vibaya.
Sio vibaya.
Mimi kuwa na urafiki na TANASHA. Sema sisi wanaume tu tuna kifua kipana.
Kwa maana MWIJAKU jamani, mimi hata simwamini sasa hivi. Yaani hata kuta katakuja sema wewe kataisikia hizo interview zitafika zitasambaa.
TANASHA katakuja tena kambaye kama.
Wewe muda huu mtu anaweza kusema kwamba miaka yote hiyo nilikuwa najuana na TANASHA 2010 na ngapi hiyo 11, hata kama ni 12 unajuana na TANASHA kweli? Mbona mambo yalikuwa ni mazito? Mbona mambo ni mazito sana?
Mambo mazito sana.
Mambo mazito mno. Lakini ndio hivyo tutafanyaje sasa, ndio kashasema hivyo. Huenda kweli na huenda kweli alikuwa anafahamiana naye kitambo, ila watu kwa hawamjui. Ngoja tuone one day tutakuja tujue ukweli, lakini TANASHA atakuja naye labda ongea naye ya kwake kwamba hapana kitu, hamna kitu kama hicho. MWIJAKU katufunga kamba bana, mimi leo nimeamini ni kamba hiyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.